Assalamu alaikum, hello everyone. Karibuni AZIZA'S Kitchen. Leo nimewaletea mapishi ya bamia nzuri sana na natumai mtapenda. Kwenye sufuria nimeweka kitunguu kimoja kikubwa na mafuta vijiko vitatu vya kula. Kwenye bamia yangu nitatia nyama, kwa hiyo nitaanza kwa kuchemsha nyama. Nitaweka nyama kwenye kitunguu changu. Kitunguu sitawacha ikue golden brown, lakini unaweza ukaacha yako kama unapenda. Nitaweka na kitunguu saumu pieces 3 tu. Basi nimeweka kijiko kimoja cha chai jira. Nitaweka na kijiko kimoja cha chai kotumiri ya unga, coriander powder. Kisha nitachanganya vizuri, alafu nitatia maji niache uchemke mpaka nyama uive vizuri. Nyama yangu imeshaiva vizuri kama mnavyoona. Nimeblend nyanya 3 vikubwa, unaweza pia ukagrate, lazima ublend. Kisha nitaiweka kwenye nyama, lakini nitachuja maana mie sipendi maganda, ila sio lazima kuchuja. Mie napenda tu kuchuja. Nitaweka na vijiko viwili vya kula tomato paste. Ukishachemka sasa nitaweka bamia. Mie nimetumia bamia iliyokaushwa dried, kwa sababu sikuwa na fresh. Kwa hiyo nimechemsha kwanza, alafu ndio nikatia ndani. Kwa hiyo nitatia ndani alafu nitachanganya vizuri. Nimeweka nusu kijiko cha chai pilipili manga. Nimeweka na nusu kijiko cha chai paprika, ila sio lazima kama unapenda. Nitaweka na nusu kijiko cha chai chumvi, ila unaweza ukazidisha kama unapenda zaidi. Mimi nimeweka nusu kijiko kwa sababu nitaweka na seasoning cube. Pia sio lazima, ila unaweza ukatumia kama unapenda, kama Royco ama cube yoyote ambayo unapenda wewe. Ama kama haupendi pia sio lazima utie. Kwa sababu mie nimetumia bamia iliyokaushwa, kwa hiyo nimechemsha kwanza kabla ya kutumia. Sasa nitafunika alafu nitaacha uive, sio sana kwa sababu nimechemsha tayari. Lakini kama unatumia bamia fresh, utafunika uache uive vizuri mpaka bamia uive vizuri kabisa.
Bamia iko tayari kama mnavyoona. Imeiva vizuri sana na ni tamu sana. Natumai mmependa video hii na mtajaribu. Please msisahau kusubscribe, kucomment na mshare na marafiki.